Leo tutapata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye ni moja kati ya watu ambaye anakimbiza ndoto zake, ni moja kati ya mtu ambaye anataka kuhakikisha kwamba anakamilisha ndoto zake. Huyu si mwingine ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media Group, anafahamika kama Ruge Mutahaba. Karibu sana Ruge.
Asante sana.
Habari ya kazi?
Nzuri kabisa.
Michakato ya kulijenga taifa.
Mchakato iko vizuri, tunaenda vizuri.
Okay. Mimi naweza nikaa nakufahamu kama bosi wangu, naweza nikaa nakufahamu kama mtu ambaye anafanya kitu ambacho wengine sisi tunajifunza labda kupitia kwake, lakini mtazamaji ambaye anakutazama anataka fahamu Ruge Mutahaba ni nani?
Ruge Mutahaba ni I don't know, ni Ruge Mutahaba ni mtu ambaye sijui, hebu nikuulize wewe unanifahamu kama bosi wako, lakini kama Ruge Mutahaba unanifahamu vipi?
Mimi ukiniuliza Ruge Mutahaba nitakwambia ni moja kati ya watu ambao ni mastermind, ambaye anaweza kufanya kitu na kikafanikiwa. Kwa upande wangu, sijui wewe sasa, kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama, niko sahihi au niko wrong?
No, ni mtu ambaye unaweza ukatumia neno anapenda kufanya vitu vikafanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vingi ambavyo vile tunavyofanya, umeelewa, vinafanikiwa. Kwa hiyo kama umeniweka katika upande huo, nakubali. Ni mtu ambaye anapenda kufanya vitu vikakamilika na vikafanikiwa katika ubora. Hicho ndio mimi ambacho nakipenda sana.
Kupitia huko kupenda kufanya vitu na vikakamilika, na tumeona pia kweli unafanya vitu vinakamilika. Hii imekuja katika enzi zako za ukubwa au ni tangu zamani ulikuwa na kitu hicho hapo?
No, nadhani viko vingi sana vimefeli, lakini naamini vitu ambavyo kuanzia udogoni nimekuwa na ile wanaita passion, ile drive ya kutaka kufanya mambo na yakakamilika katika ubora. Unajua bado sio kukamilisha tu. Ni mtu ambaye kidogo nataka vitu vikamilike katika ubora. Yaani nataka kitu nikikifanya hata kama itachukua muda mrefu kidogo, umeelewa, itachukua muda lakini mpaka ikamilike iwe bora kabisa.
Okay. Tuangalie sasa katika kukamilisha hivi vitu ambavyo wanasema lazima ukikamilisha kitu chako kiwe katika ubora. Tunaangalia Ruge mara nyingi sana, usipomkuta Clouds labda utamkuta yuko THT, sehemu ambayo inakutanisha vijana wenye vipaji kwenye muziki na kitu kama hicho. Hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unafikiria kukikamilisha ukipata wasaa.
Yaani katika kitu cha ambacho mimi naamini kila mtu ana kitu kinaitwa passion. Passion ya kitu ambacho unakipenda kwa dhati. Passion ya kitu ambacho kinakupa ile starehe yako ya mwisho. Mimi creative industry, yani industry au tasnia ya ubunifu katika maana ya muziki, kutengeneza muziki, kuimba muziki, chochote kinachohusiana na hiyo tasnia, hata filamu, hata kuandika, hata kudiscuss creative ideas, kwangu ni passion yangu, ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo ukiangalia Clouds, toka unapoingia mlangoni mpaka unapokwenda popote pale, saa zote ni mazingira hayo. Napotoka jioni bado nakutana na mazingira hayo. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli kabisa kuna hali fulani ambayo mimi naona raha kuwa kwenye hayo mazingira, kwa hayo mazingira.
Tunachoamini kwamba kila mtu, hii ni moja kati ya kitu ambacho umetimiza, pengine ulikuwa nacho tangu kitambo. Kitu gani ambacho katika kukitimiza hicho lengo la kuamini mpaka kuwa labda na hiyo THT, mpaka kukutana na vijana pia Clouds, kitu gani ambacho umekutana nacho ambayo ni changamoto ambayo labda kuna wakati itaka kukatisha tamaa usifikie kule ambako unataka kufikisha, ambako umefika sasa hivi?
Mimi nafikiri hakuna kitu hata kimoja ambacho nimefanya hakijakutana na changamoto nyingi sana. Yaani sana, kwa sababu kwanza kabisa ukiangalia Clouds tumeanza sisi wakati hatujui chochote kuhusu redio, hatujui chochote kuhusu industry. Mimi na mwenzangu Joseph ni watu ambao Joseph ana passion ya ajabu. Ana passion ambayo inaweza nikasema inafanana na mimi katika maana ya kwamba tulikuwa tunajua hatujui chochote kuhusiana na kuendesha redio, lakini tunapenda mno. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tunapenda mno, hebu tujifunze, hebu tutengeneze ukubwa katika hiyo. Na tulijua uzuri ni mmoja, ukiwa una passion sana, weka kichwani kwako kwamba tutakosea sana. Weka kichwani kwako kwamba tukiingia humu ndani tutafanya mistakes nyingi mno, lakini it's okay kwa sababu tunajua kwamba hatujui. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekwenda katika ukubwa, lakini pia THT. THT sio chuo cha biashara, hakijawahi kuchaji mtu kuja. Sasa hakuna kitu kigumu kama hicho, kwa sababu mimi THT naiendesha miaka 13 sasa hivi kwa hela ya mfukoni, ambako unahakikisha una vijana unawaleta, unawapa elimu bure, wanakula mchana bure, unawapa studio time ya kurekodi kwa kiasi kubwa, umeelewa?
Lakini bado mwisho wa siku unataka umpe mtu thamani ya kuweza kumfanya awe mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu bado ni changamoto, kwa sababu kuna mahali inafika wewe mwenyewe, wewe ni mtu unakwama, unaona kabisa huna hela, lakini ukiwatazama wale watu unasema hapana, mimi lazima niendelee, kwa sababu hivi hao watu wataenda wapi?
Okay, tuzungumzie hii, umesema THT unakutanisha vipaji tofauti na ni sehemu ambayo ni ya watu ambao unajitolea kwa ajili ya kukuza vipaji vya watu tofauti. Hakuna kama kaina ka upendeleo, labda tumtoe fulani ndo hawe na jina kubwa, hawa wengine endelee kusubiria. Hiyo ikoje kwa upande wa THT?
Na unajua kiukweli sidhani kama kuna mahali duniani ambako, ndio maana hili neno lipo duniani, neno linaloitwa preference, preferential treatment. Ni lazima ipo, kwa sababu unapotaka kumtoa mtu au unapotaka kuangalia wale watu, kila mtu ana sifa tofauti. Umeelewa? Na watu wengi wanachanganya. Unapoangalia vipaji, kuna watu wanafikiri kipaji ndio kila kitu. Lakini mimi nitakwambia, ili mtu afanikiwe kama msanii bora, kipaji kwangu ni 40% tu. Ni 40% tu. Lakini kuna kipaji, kuna nidhamu. Ziko za aina mbili nidhamu. Nidhamu ya kwake mwenyewe tunaita self discipline, na nidhamu kwa yeye, kwa watu na biashara na kazi ya nje. Hizo ni nidhamu mbili tofauti. Lakini hatua ya tatu ambayo mimi naiweka tofauti, naita showbiz. Yaani showbiz ni pale, ni vile vya ziada unavyoviongeza ambavyo vinatengenezwa kumuongezea mtu thamani. Lakini kipaji hatua ya kwanza. Sasa saa nyingine unaweza kukuta huyu ana kipaji sana kiukweli, tena iko 40% yote imekamilika kwenye kipaji, lakini nidhamu yake zero, nidhamu kwa watu wa nje zero, si ndio? Showbiz anaweza. Kwa hiyo matokeo yake ukizihesabu katika ule ujumla unakuja kugundua hapana, pamoja na kipaji kilichoko, labda huyu nimcheleweshe kidogo ili nimwaishe huyu ambaye ana hivi vitu vingine, kwa sababu self discipline ndio kitu kikubwa kuliko chochote kile. Self discipline ni ile inayokufanya uamke mwenyewe asubuhi bila kuambiwa uamke asubuhi. Self discipline ni ile inayokufanya kwamba wakati mwenzako ana singo moja anazunguka nayo tu, wewe unazo tano. Na itakuwa ni ujinga katika mazingira ya kawaida unapopewa studio ya bure. THT inapewa studio bure wanafunzi kurekodi. Kwa nini usiwe na nyimbo tano? Mwenzako ana nyimbo moja. Self discipline inamfanya yule mwenye nidhamu yake yeye mwenyewe binafsi ajisukume. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima watu wajifunze na kuelewa kwamba hakuna duniani popote pale ambako neno preferential treatment halipo. Lipo kila mahali. Hata kwenye mazoezi ya timu ya mpira kuna mchezaji ambaye kocha amewaita saa 2, lakini kuna mchezaji yeye anawahi saa 1. Haitwi na mtu. Umeelewa? Ina maana ana kitu ambacho kinamsukuma cha ziada. Kwa hiyo inapofika mahali kuna ziko nafasi mbili, unaweza ukakuta kocha akasema kwamba hapa kwa sababu lazima nifanye uchaguzi, ngoja nimchukue huyu kwa sababu anacho cha ziada kuliko huyu. Kwa hiyo mimi nadhani katika mfumo wetu huu wa kibiashara na kinidhamu na nini ilivyokuwa, tusitengeneze mazingira ya kuona preferential ni jambo baya, ni jambo ambalo linatengenezwa na watu wenyewe. Mimi kitu ambacho nadhani kimenijenga sana kwenye maneno ni kwamba sijawahi kuipenda rangi ya grey. Unajua rangi ya grey ni rangi ya katikati ya nyeusi na nyeupe. Mimi sijawahi kuipenda hiyo rangi kwa sababu ni rangi ambayo haieleweki. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mimi ni either black or white. Kwa hiyo taka, chukia, nuna, lakini hili ni black ni black. Hili ni white ni white. Na nina misimamo, inawezekana sio misimamo sawa, lakini ni yangu na ninaisimamia. Siyumbi kwenye msimamo wa kile ambacho ninakiamini. Mimi ni mtu ninayefanya maamuzi. Grey ni watu ambao hawanaga maamuzi, wako katikati, wanataka kila mtu amridhishe ili ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi ukiniletea kitu ambacho nikakwambia mimi sioni kama hii iko sawa, haimaanishi katupe, inamaanisha karekebishe, kafanye iwe sawa. Lakini kwa sababu sisi ni jamii ambayo hatupendi kuambiwa ukweli, hatupendi hata kukosolewa. Yaani tukiambiwa nenda bana, hii naona haiko sawa, mtu anaamua moja kwa moja kusema huyu amesema haitaki. Hapana, rudi karekebishe, kalete na nilivyokuwa. Kwa hiyo na unajua haianzi hapa. Clouds hapa asilimia mia ngapi? Hata sasa si 100%. Ukiniletea kitu sio kizuri na kirudisha kama kilivyokuwa. Siwezi kukubembelezea kwa kitu ambacho sikusaidii. Naamini kwa kukuambia ukweli na kukuza. Mimi kiukweli na kiukweli kabisa kabisa napenda mtu ambaye Ana ndoto yake, anaisimamia ndoto yake, yani yuko radhi kufa kwa ndoto yake, kwa kutumia neno tu la kuelezea maana ya kusema kufa. Kwa hiyo siwezi hata siku moja kudiscourage mtu ambaye naamini ana jambo ambalo analipigania sahihi, lakini nitapigana naye yule mtu asimame katika kuboresha kile anachokiamini ili kifanikiwe. Kwa hiyo kama mimi nikikurudisha nyuma kwa kukuambia hiki hakiko sawa, ukahisi sitaki maendeleo yako, wewe umechagua kuwa hivyo. Umeelewa? Lakini wapo watu mimi nawajua kwenye maisha yangu, namkumbuka mtu kama Keisha. Keisha binafsi nilimrudisha mara 6 tukiwa Kitega Uchumi, akiwa mdogo ananiletea nyimbo kila siku, namwambia hii sio nzuri, hii sio nzuri, lakini Keisha usikate tamaa, lete nyingine. Lete. Alipoleta nyimbo ya 7, si ndio? Mbona tuliitoa? Sijui kama ananielewa. Kwa nini watu wanasahau kwamba huyu hapendi maendeleo yake? Kuna Nandy. Nandy ametoka Techno, amekuja ofisini mimi kuniona mara ya kwanza, ameniletea CD 5 za nyimbo alizowahi kuzirekodi. Nikamwambia Nandy, unataka nikwambie ukweli? Mimi sikujui, ndio nakuona hapa leo. Hata Techno sijawahi kuangalia. Lakini hizi nyimbo zako zote ni mbaya. Kama unataka nikusaidie, tukubaliane nizivunje hizi CD zako, tuweke kwenye pipa la takataka, anza upya. Unakubali? Sasa hiyo choice katika mazingira ya kawaida angekuwa ni mtu ambaye angetoka ofisini akasema, yani huwezi kuamini yule bosi amenikatisha tamaa kabisa, yani kaniondoa. Lakini alisema nakubali. Nikasema basi kama unakubali tunaanza moja. Tukaanza moja, mbona anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ile mitazamo ya kutaka vitu viwe rahisi ndio inapelekea watu kuhisi hataki, anataka kufanya hiki. Mimi naamini kiukweli labda tunawahitaji kina Ruge wengi ambao wataendelea kupata lawama nyingi, lakini watasimama kwenye ukweli kutengeneza vitu bora.
Kama binadamu kwa kawaida lazima kuna kitu ambacho kikitokea, yani hata kama ukisema unasema hiki jamani nasemwa sana, lakini hiki hapa hapana, kimeniumiza sana. Kitu gani ambacho uliwahi kusema mpaka ikasema da, hiki kama kinataka kunikatisha tamaa, lakini ukanyanyuka na ukaendelea kufanya ulichokuwa una plani kukifanya?
Mimi nafikiri vingi, vingi sana, vingi, lakini vingi ambavyo vinaumiza ni vile ambapo unajua watu uliwatoa wapi, ukawasaidiaje, alafu wakaja kuzungumza maneno ambayo yanaumiza. Haya yanaumiza sana. Kuna wale lakini wanaozungumza wa pembeni, hayajawahi kuniumiza, kwa sababu kama mimi sijawahi kufanya kazi na wewe alafu ukazungumza ukasema Ruge ni muonevu, Ruge fanya nini, hainisumbui kwa sababu ina maana wewe unaongea tu kitu usichokijua. Lakini yule ambaye anaujua ukweli, umemchukua kutoka sehemu fulani, umemsaidia kuanzia nyumbani kwao kwenye maisha, ukampa namna tofauti kabisa ya kuishi, si ndio? Anapozungumza na kutengeneza picha tofauti inaumiza, japo sasa inakufundisha kutokata tamaa na kuelewa kwamba binadamu wanatofautiana, kwa sababu ukiamua kumkasirikia huyu mmoja utakasirikia hata wengine wasiokuwa na makosa. Kwa hiyo unajifunza kutenganisha kwamba huyu ana matatizo yeye, huyu asisababishe nisiwafanyie hawa wengine kile ambacho nimemfanyia yeye. Kwa hiyo matokeo yake unapiga moyo konde, unaendelea na wale wengine, na inawezekana mara nyingi unajikuta unaweka nguvu kubwa zaidi kwa wale wengine, umeelewa, ili ufanye, kwa sababu unaamini yeye ni binafsi, amekuwa hivyo, usirudi. Ile kwangu mimi inaniumiza zaidi kuliko ule ujumla wa kuzungumzwa, huyu kafanya hiki, huyu kamunia huyu, umeelewa. Mimi nakumbuka film industry ya Tanzania niliipenda sana na mpaka leo kiukweli, lakini imerudi nyuma sana. Kwa mfano,
Unafikiri sababu ni nini?
na nadhani sengine ni uelewa au sengine ni watu kutoelewa. Film industry mimi napenda sana, napenda kuandika, naandika filamu, naandika series, napenda kwa dhati, unaelewa. Lakini saa zote tukitengeneza mazingira yakaonekana ni ya ushindani tu, sisi wote tunatakiwa kwanza kujichukulia kwanza kwamba wote ni wasanii tu. Ndani ya usanii tuliokuwa nao kuna wajanja wachache ambao watafanikiwa kufanya biashara na sanaa yao, sio dhambi. Kuna wengine watafanya sanaa yao, lakini kwa sababu labda pia hawana upeo wa biashara wasifanikiwe kwenye biashara yao. Sijui kama naelewa. Sio kosa na isiwe ni matatizo ya kutenganisha watu. Tuanze wote kwanza kuipenda sanaa, Tukiipenda sanaa na tukarudi kwenye level, mimi kuna watu kama kina Shagile, si ndio, yuko Clouds sasa hivi, nimemjulia kwenye sanaa, anafanya kitu kingine kabisa, kwa sababu mimi naamini wote tunaishi kwenye safari ya kuelekea kwenye ndoto zetu. Sasa wakati tunaenda kwenye hii ndoto zetu ambayo kila mtu anayo, njiani tunakutana na viuchochoro, vikona ambavyo tunakwenda. Sasa ingine ukienda kwenye kikona unakutana na kitu ambacho hukutegemea kama unakifanya, lakini ghafla umejikuta, kumbe mimi sio mwigizaji, mimi napenda kamera. Kumbe mimi sio hiki, mimi napenda editing. Sasa ukiona hiyo safari inakwenda ya ndoto yako unakoenda, usijizuie zuie mwenyewe. Wewe iruhusu hiyo safari iwe na uhuru wa wewe kwenda tu. Vitu unavyokutana navyo vichukue kama changamoto, lakini isiwe ni changamoto ya kupeleka upande, iwe ni changamoto ya kuruka juu, kushuka chini, ukutane na kitu kingine kitakusaidia kukuweka sehemu nzuri.